Na wahudumu wa bodaboda za kutumia nguvu za umeme kaunti Mombasa wametishia kurejesha pikipiki hizo kwa kampuni miliki kwa madai ya huduma duni pamoja na nyongeza ya malipo. Hii ni baada ya kampuni husika kuongeza ada ya kuweka nguvu za umeme katika batri za pikipiki kutoka shilingi 215 hadi shilingi 290. Aidha, wanalalamika kutoweza kwenda mwendo mrefu kutokana na kile wanachotaja kama tatizo la batri kuhifadhi kawi haswa wakati wa usiku. Walidokeza kuwa pikipiki hizo kamwe hazina nguvu na haziwezi kuhimili msimu wa mvua. Hata hivyo, wamiliki wa pikipiki hizo nchini wamepuuzilia mbali madai hayo na kusema kuwa pikipiki hizo ni za kipekee na huduma zake haziwezi kulinganishwa na zile za petroli. Mpango mpya wa huduma za pikipiki za kutumia nguvu za umeme ulizinduliwa na Rais William Ruto.
Imagine ukikula 40% kutoka Karama mpaka town na ukirudi utakuwa umepata pesa ngapi? Umekuja na customer ya 150 ama 100, utakuwa umepata pesa faida gani? Alafu anatuongezea betri kutoka 215. Rais alisema betri inakuwa ni 174, wakaongeza mpaka 1 mpaka 215, tukanyamaza. Mara hiyo hiyo tena ndio hiyo miezi miwili jaisha bado. Wameenda betri ndio hiyo 300. Sasa hiyo inakumaanisha nini? Mkataba tulisaini sio hiyo.
Mkidhubutu kupandisha bei kwa shilingi moja ama mbili, tunasema hivi, hizo pikipiki muangalie mahali mtapeleka.
If you compare those prices versus any vehicle that is using fuel, that's a two-wheeler, you'll find that we are 50% more affordable than someone riding a two-wheeler in Kenya. And if you even compare us with any EV in Kenya, we are still about close to 20% more affordable.